What's up, beautiful people? Masiga TV hapa leo tuko maeneo Turkana. Huku ni wapi? Turkana side gani?
Huko ni Turkana mahali naitwa Loima.
Lo?
Loima.
Loima.
Yeah.
So tuko Loima hapa hivi na a certain organization hapa hivi. Tunapeleka food stuff fulani huku. Na so guys, this is the experience bwana. Ukiangalia side venye kunakaa, cheki venye kumekauka. Eh? Kumbe watu wa Busia sisi tuko vizuri bwana. Angalia venye huku kumekauka, hakuna food, hakuna anything. This is the condition, hata watu kuishi ni shida bwana. Kumbe wanasemanga kutembea kwingi ndio kujua mengi. And this is how things looks here. So naona piga na brother fulani hapa hivi story kidogo. Watu wakuone. Watu wakuone.
Yeah.
Ati umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James.
Yeah.
So hii sasa tutaenda kwa kwenu.
Yeah, huko ndio kwetu penye tunaenda.
Kwenu ama kwako?
Kwangu, yeah.
Umeoa?
Yeah, nimeoa bibi watatu.
Watatu.
Yeah.
Bibi watatu wote.
Watatu wote wako nyumbani sasa hivi.
Wa kwanza ulioa lini?
Wa kwanza nilioa nikiwa na 16 years.
16 years?
Yes.
Ukakubalika?
Yes.
Ukakubaliwa kuwa mtoto kuwa na 16 years?
Mimi.
Ulikubaliwa kuwa mtoto kuwa na 16 years?
Yeah.
How old was your wife?
Ako na
Hiyo wakati wewe kuwa na 16 alikuwa na ngapi?
Hiyo wakati. Alikuwa mkubwa kidogo. Alikuwa na 18 years.
Alikuwa anakushinda?
Alikuwa ananishinda. Tulikuwa na difference ya 2 years. Yeah.
Nini ilifanya kuongeza bibi wa pili?
Najua huku kwetu Turkana, yani tunaonanga, yani ukikaa hivyo na bibi moja huwezi kaa na amani.
So, ukimwambia unataka kuchukua bibi wa pili alisema aje?
Yaani mzee ama
Bibi sasa wako wa kwanza. Ukichukua bibi wa pili alisema
Huyo hata ukichukua mwingine, huyo hana stress kabisa. Anasema hao watu juu huku kwetu tunaoa tu kabla, yani kama tu yani hatuna nini.
Nini ilifanya?
Bora tu upeane mali.
Sasa wewe ulipeleka kwa bibi wa kwanza ulipeleka nini?
Nilipeleka ngamia 5 na mbuzi 100.
Mbuzi 100?
Yeah.
Sasa uko na mbuzi wangapi?
Sasa niko na karibu 300.
300?
Yeah.
Na ngamia?
Na ngamia sasa tuko na karibu 15.
Na hii condition
Najua huku nayo, yani ngamia tu imepungua kwa sababu ya ukame.
Okay. Sasa nini ilifanya kuongeza bibi watatu?
Watatu. Najua huku tuna yani tuna yani tuna unajua ukifanya bibi mwingine harusi unaruhusiwa tena kuoa tena mwingine.
Okay. Sasa kwa hao watatu uko na watoto wangapi?
Watatu. Kwa watatu ako na watu wawili. Au bibi watatu ama bibi wa kwanza?
Wote. Kwa wote watoto wako wote ni wangapi sasa?
Yaani mimi vile niko hivi niko na watoto wangapi? Watatu. Bibi wa kwanza ako na watoto wawili, wa pili ako na mmoja. Wa juzi hana mtoto bado, yani pressure.
Ndio unapanga. Ndio unapanga.
Hapa hivi tuna nini hata na nini na mapunda.
Una plan kuongeza bibi wengine?
Bado mpaka huyu ao nini tena?
Mpaka azae.
Mpaka azae. Ndio huyu akizaa tena, yani unaruhusiwa tena kuoa mwingine.
Sasa wewe mwenyewe before ukufe unataka bibi wangapi?
Nataka nifikishe hata karibu 8 hivi ama 10 hapo hivyo. Unajua hata Biblia inasema jasha dunia, unaona? Sisi Waturkana tunafuata hiyo maneno. Si unaona ngamia yetu ya huku? Ni mzuri sana.
Oh, nkala.
Hadi kuna white.
Unaona hii mbuzi kama hiyo? Hiyo ni mbuzi ya mtu mmoja.
Ile pale. Tatu.
Naona kijana mwenye ana nini? Ako na hiyo mbuzi. Hiyo ni yake, si hata ya baba yake. Hiyo ni yake peke yake.
Angalia hata ngamia.
Naona hata ngamia ni mzuri kabisa.
Yule mwenye anachunga ngamia hizo ni zake.
Ni zake.
Oh, tunakunywa pale maji.
Hizo Waturkana tumezoea hii life kabisa.
Alafu hii saa nini?
Hii ni kanisa.
In church.
Hii ni kanisa.
That's a church over there.
Inaitwa KG.
Sasa hapa tumeingia ndani kabisa, ndani ya Turkana kwenyewe.
Unaona mangorofa yetu ni kama hizi sasa.
Sasa ndio watu wanakaa. Ndio tunaanza kuona nyumba za watu. Hii ni shule.
Hii ni shule.
Hata wazungu iko ndani. Wazungu ndio.
Ndio ile shule ya wazungu iko huko.
Mimi nikaanza ai.
Hello.
Kamezaliwa. Amezaliwa anajipata amezaliwa huku.